Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Mama Yangu Anakula Nyama za Watu. Mwandishi wa mkasa huu wa kweli anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya tatu. Mzee wa watu alikuwa akipungia mikono juu kama anayeaga. Mkewe akaanza tena kusimulia visa vyake huku mwenyewe akiwa kajiinamia. Yule mzee alimshika kichwa yule mume wa yule mama na kumtingisha tingisha huku akimfokea kwa kutosikia kwake. Alimwambia kuwa ile ilikuwa mara yake ya mwisho kuitwa kwenye mkutano kuonywa. Siku nyingine angechukuliwa hatua mbaya zaidi. Baada ya hapo yule mzee akawauliza wachawi nani angemshughulikia mwanaume huyo. Mwanaume mwingine alinyosha mkono. Alipoulizwa angemfanyaje, alijibu kuwa angehakikisha anamtoa ugonjwa wa busha mzee huyo ili ashike adabu na kumheshimu mkewe, ikiwa ni pamoja na kwenda shamba kila siku. Watu wengine wakapiga makofi, vigelegele na kucheka. Hali ilikuwa hivyo, kila mwenye dukuduku lake alienda mbele na kutoa mbele ya yule mzee. Na wakati mwingine nilishuhudia kuna baadhi ya watu walipoitwa hawakutokea. Nasikia watu hawa ni wale wanaoshika sana dini. Tena mtu anayeitwa asitokee mara tatu. Ni heri kuacha kumuita, kwani kuna uwezekano kulipuka moto kwenye eneo unaloitia. Basi muda ulipokwisha iliamriwa kupanda tena kwenye nyungo ili kuondoka kurudi nyumbani. Lakini ikatakiwa kabla ya kuondoka kuwasaidia kwanza wale walioweka rozali zao kwenye panda ya mti mmoja, maana wao wenyewe walishindwa kuziona. Tulichokifanya, tuliingia wote kichakani kutafuta. Tulitafuta mpaka kukaribia kupambazuka, hatukuziona rozali wala miti yenye panda, kiasi kwamba watu waliulizana, imekuwaje hata miti yenye panda isionekane? Hivyo hivyo yule mzee akaamuru kuondoka, lakini akachagua watu watatu nikiwemo mimi kurudi kesho yake makaburini hapo kwa wakati wetu kuzitafuta hizo rozali mpaka zionekane. Jioni iliyofuata tulikwenda makaburini kwa lengo la kutafuta zile rozali zilizokuwa kwenye mti. Lakini pamoja na jitihada zetu zote hatukufua dafu. Hatukuziona rozali wala mti wenye panda. Kwanza hapo makaburini hapakuwa na mti wenye panda zaidi ya majani madogo madogo yaliyokuwa yakikauka baada ya kulimwa. Baada ya kutafuta sana tulirudi na kumweleza mkuu wa wachawi, akasema lazima siku iliyofuata tukaangalie vizuri zaidi. Basi bwana, baada ya wiki moja kupita, Jumapili moja nilikwenda kanisani kusali.
Ilipofika kipindi cha mahubiri, padre aliongea mengi kuhusu Mungu na huruma yake kwa wanadamu. Akasema Mungu amekuwa akiwasamehe wanadamu wanaomuomba msamaha hata kama wameua. Lakini ghafla yule padri alikatisha mahubiri hayo na kuanza kufoka na kusema kuwa kuna baadhi ya Wakristo wamekuwa wakiendeleza mambo ya ushirikina wakati alishakemea kipindi cha nyuma. Padri hakuishia hapo, alikuja kunishika pale aliposema kwamba kama watu hao wataendelea na tabia hiyo, kuna siku atawataja majina na kuwapitisha mbele ya kanisa watu wengine wawajue. Hakuishia hapo tu. Alikuja kunishtua pale aliposema kwamba jana yake usiku aliwaona watu wakiwanga uchi makaburini, na ili kudhihirisha hilo aliwanyang'anya rozali watu hao, na kama wanazitaka wakazichukue nyuma ya mlango mkubwa wa kuingilia ndani ya kanisa karibu na chungu chenye maji ya baraka ambacho waumini wakiingia ndani huchovya vidole vyao. Kiukweli msikilizaji, mimi nilijisikia aibu sana. Nikainamia chini. Nilihisi padri aliniona na mimi, maana nilikuwepo makaburini. Baada ya ibada kumalizika, watu walitoka nje, huku kila mtu akiziangalia zile rozali alizozisema padre. Na mimi nilitupa jicho la wizi kuziangalia, zilikuwa kama 7 hivi. Lakini hakuna mtu hata mmoja niliyemuona akichukua hata rozali moja. Hata hivyo sikumuona hata mtu mmoja aliyekuwepo kule makaburini. Basi nilitoka haraka kwenda kwa yule mzee kumsimulia kuhusu tukio lile, sikumkuta. Nikaenda nyumbani kumweleza mama, lakini njiani niliwaza mambo mengi kuhusu yule padri. Kwanza nilijiuliza pengine pamoja na kwamba alikuwa akihubiri mambo ya Mungu, lakini alikuwa mchawi kuliko mpaka aliweza kuwaona wachawi makaburini. Basi bwana, nilipofika nyumbani na kumweleza mama, naye alishtuka. Lakini akadai kwamba padri wa namna hiyo ana nguvu kubwa ya Mungu, lakini sio mchawi. Wakati tunaongea hayo, ghafla yule mzee mkuu wa wachawi alitokea na kuniuliza kama nilikwenda kanisani. Nilipomjibu ndio, akaniuliza padri alisema nini. Nilimsimulia kila kitu. Akasema na yeye kasikia hivyo hivyo kutoka kwa mzee mmoja. Nilimuuliza yule mzee ni jinsi gani padri aliweza kuwaona wachawi mpaka kuchukua rozali zao walizoziweka kwenye panda la mti. Akajibu kuwa pengine yule padri aliwaona wale wachawi walipokuwa wakiweka zile rozali zao. Lakini je, mbona sisi hatukumuona huyo padri? Yule mzee akajibu kuwa watu wote wa Mungu wana nguvu zaidi kuliko wachawi. Nikamuuliza kama ni hivyo, kwa nini na sisi tusingeamua kuwa wa Mungu? Akafoka pale na kuniambia nifunge domo langu, nikalifunga. Lakini sikuridhika na majibu ya yule mzee. Nilichokifanya, nikamfuata mama mmoja ambaye ni mcha Mungu sana. Nikamuuliza kuhusu lile tukio la padri kuwaona wachawi makaburini na kuchukua rozali zao. Yule mama akanijibu kuwa kwa kawaida padri ana uwezo wa kuwaona wachawi popote pale. Na kinachofanyika makaburini mpaka padri anaondoka na rozali za watu ni kwamba wachawi wanapofika makaburini humkuta padri pale. Padri huyo huonekana kama mti, halafu huweka mkono wake juu na kutoa kidole kimoja ambacho huonekana kama panda la mti. Akaniambia kwa kawaida wachawi wanapomuona padre humuona kama mti wenye panda, hivyo huamua kutundika rozali zao pale na wakimaliza kuziweka kwenye kidole chake. Padre huondoka nazo na kwenda kuzitundika kwenye mlango wa kanisa. Hapo nikaamini maneno ya yule mwanamke. Sasa sikuona ni wakati gani zile rozali kule kanisani zilichukuliwa. Lakini Jumapili moja sikuziona. Usiku mmoja mama aliniamsha, Tulitoka mpaka kwenye mti mmoja mkubwa ambao tuliwakuta wachawi wengine akiwemo yule mzee mkuu wa wachawi. Yule mkuu wa wachawi akaamuru kuwa siku hiyo ilikuwa siku ya kwenda kumshikisha adabu padre wa jimbo moja la Muheza. Jina tunalihifadhi, ambaye ndiye yule alizichukua. Kiukweli msikilizaji, kidogo nilisita, kwani tayari niliamini kuwa mapadre walikuwa na nguvu za Mungu. Wachawi wengine wote wakakubali kwa kushangilia, kila mtu akapewa mwanasesere na kumbeba mgongoni. Safari ya kwenda kwa padre ikaanza. Ilikuwa ni kufumba na kufumbua tu. Tayari tulikuwa nje ya nyumba ya padre. Kabla ya kuanza kufanya kitu chochote kile, tulikoka moto na kuuzunguka. Hapo tulikuwa watupu kama tulivyozaliwa. Yule mkuu wa wachawi akachagua watu watatu wa kuizunguka ile nyumba. Watatu kuingia ndani na watatu wa kucheza na kuimba pale kwenye moto.
Simba huyo unguruma, Simba huyo aliye mwana unguruma.
Mimi nilikuwa miongoni mwa watatu wa kuwepo kwenye moto.
Simba huyo unguruma, Simba huyo aliye mwana unguruma. Nguruma aliye mwana, unguruma aliye mwana,
Shughuli ilipokaribia kuanza, mimi nilipoangalia juu ya ile nyumba, niliona kama mwanga mkubwa, ingawa wenzangu hawakuonekana kuona ule mwanga.
unguruma aliye mwana, unguruma aliye mwana. Simba huyo unguruma, Simba huyo aliye mwana unguruma.
Wakati ngoma zikiendelea kupigwa na sisi tuliokuwa tumeuzunguka ule moto tukicheza, ghafla mlio mkubwa kama wa radi ya mvua ulisikika kila pande ya nyumba hiyo ya padre tuliyokwenda kumshikisha adabu. Wachawi wote tulikusanyika kwenye moto huku tukiulizana nini kilikuwa kimetokea. Yule mzee mkubwa wa wachawi akasema kulikuwa na dalili za mvua tangu mchana, hivyo huenda ule mlio ulikuwa wa ngurumo za radi. Lakini baadhi ya wachawi akiwemo mama walipinga, kwani walipoangalia anga nyota zilikuwa zikionekana bila kizuizi chochote. Sasa wakati mvutano ukiendelea kuhusu hali hiyo ya kuogofya iliyotokea, mara kwenye mlango mkuu wa kuingilia nyumba ya padre tulimuona mtu mmoja amesimama. Alikuwa mwanaume aliyevaa mavazi meupe sana yasiyo na doa hata moja, huku akituangalia kwa tabasamu. Yule mzee mkuu wa wachawi akasema, yule aliyesimama pale ni mchawi kama sisi, ila ni kutoka pande za mbali zaidi kama vile Arabuni au India. Kabla hajamaliza kusema, yule mtu alitunyosha kidole cha mkono wa kulia ambapo kufumba na kufumbua, moto mkubwa kuliko ule tuliowasha sisi uliwaka mbele yetu na kutufanya tukimbie kila mahali. Ilikuwa ni ajali yangu ya kwanza tangu niwe mchawi bila idhini yangu. Nasema bila idhini yangu kwa sababu sikuwahi kuomba kuingia katika uchawi. Tulikwenda kukutana mbele kidogo ya barabara inayoingia kwenye nyumba hiyo ya padre. Lakini wanawake wawili tuliokuwa nao hawakuwepo. Ilionekana kuwa walibaki pale pale kwenye eneo la tukio na walishindwa kuondoka, au walikokimbilia wao ni usawa tofauti na tulikokimbilia sisi wengine ambao ni wengi.
Hakuna aliyetaka kurudi kuangalia. Hali ilikuwa ni ya kutisha sana kwa kweli. Hapo hapo njiani tuliweka mkutano wa dharura kujadili yaliyotokea. Yule mkuu wa wachawi yeye akasema kuwa kuna uwezekano mkubwa kwamba wale wanawake tuliopotezana nao wameuawa na ule moto uliotuwakia ghafla, kwani sasa ulionekana moto wa nguvu za Mungu. Kiukweli msikilizaji, nilipatwa na hofu zaidi, nikaogopa sana. Moyoni niliwaza sana kuhusu tofauti iliyopo kati ya Mungu aliyeumba dunia na sisi watu wake tunaoishi humu duniani. Nilijiuliza kama nguvu ya watu wa Mungu ni kubwa kuliko ya wachawi, kwa nini basi binadamu wote tusiwe watu wa Mungu ili tupate nguvu hiyo isiyo na mshindani? Lakini hoja yangu hiyo sikuiweka bayana kwa wachawi wengine, niliogopa. Je, ni nini kitaendelea msikilizaji? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.